Makamu wa Rais, tumeshakusanya maoni kutoka kwa Watanzania zaidi ya 800,000. Wametoa maoni yao kwa njia mbalimbali. Kwanza tulianza na maoni kwa njia ya simu za mkononi pamoja na njia za mitandao kwa maana ya tovuti. Na katika hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna furaha kukutaarifu kwamba watu wengi wamejitokeza, lakini kikubwa na kizuri ni kwamba waliotoa maoni wengi ni vijana.
Dira ya 2050 inapaswa iwe ya vijana zaidi na kwa ajili ya vijana. Na sababu yake ni kuwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imebainisha wazi kuwa asilimia 77.5 ya Watanzania ni vijana na watoto kati ya miaka 0 mpaka 35, huku kundi la vijana miaka 15 mpaka 35 wakiwa ni asilimia 34.5. Kwa maana hiyo, dira ya 2050 ni lazima itambue mahitaji yao na ibebe matamanio ya kundi hilo kubwa la watu wetu. Dira ya 2050 ni muhimu ijengwe juu ya mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa dira inayofikia ukomo kwa kuyaimarisha, yani consolidate the gains, na kutumia kama nyenzo ya kuongeza kasi ya mabadiliko makubwa. Aidha, ni muhimu dira ibainishe uwezo na fursa kubwa ya nchi yetu kwa kuzingatia mahitaji ya ndani na nje ya nchi. Na eneo moja la kutazama kwa jicho la karibu ni rasilimali kubwa za madini tulizojaliwa kama taifa. Itakuwa vema uvunaji wa madini na hususan madini ya kimkakati, wenyewe wanaita strategic minerals and rare earth elements, kama vile nickel, lithium, helium, uranium, cobalt na kadhalika, upangwe kwa umakini mkubwa ili kuweza kunufaisha zaidi taifa kwa kuweka viwanda vya uchenjuaji wa madini hayo hapo nchini na kutengeneza bidhaa kama betri za magari ya umeme, bidhaa za vifaa mbalimbali vya kielektroniki, sumaku, mitambo ya kufua umeme kutokana na upepo, pamoja na vifaa na vipuli vinavyotumika katika vifaa vya kisasa kama ndege na roketi. Dira ya mwaka 2050 itapaswa kubainisha kwa undani changamoto kuu za ndani na za nje pamoja na zile za zamani na zinazoibukia ambazo ni kikwazo kikubwa kwa nchi yetu katika kupata maendeleo haraka. Na hapa itakuwa vema yakibainishwa kwa ukweli na uwazi. Na changamoto moja kubwa ninayoiona inahusu mapungufu katika utawala bora na uwajibikaji katika ngazi mbalimbali, na pia changamoto za kiutamaduni na kimaadili.